Nikafundishwa sasa hiyo body to body, ile yenye wazungu wanaitanga nuru massage, ile una slide ya mtu. Nikaenda sasa, nimejua hiyo sasa, nimetoka kwa kumilk kazi ya mikono yangu, sasa tena nimeachana tena na kazi ya mikono yangu, nimeingia sasa tena ni ya mwili wangu, kuslide hivyo kuslide, hakuna kitu ingine.
Umeingia kazi ya mwili wako.
Umejimwagia mafuta, unamslidia, kuna ni mambo mingi za vitu mingi unafanya kumslidia, yani a lot of things.
Kummake tu akuwe happy.
Yes, but utamake happy hadi amalize.
Ndio sababu inaitwa happy ending.
Hadi amalize. Kenda kwa club, meenda nimepata tu, nilipatanga kifupi mbili, alafu saa kirefu ndo ilikuwa ya mwisho. Kirefu ya mwisho nilipatanga mtu mwenye ako
Ni aje mama?
Poa sana.
Karibu sana kwenye stori zetu.
Asante.
Kwa majina kamili mimi najulikana kama Titus Lusega. I think umekuwa ukitufuatilia sana.
Sana.
Stori zimekujenga kabisa.
Sana.
Ukafeel pia wewe ukuje at least uli gather the confidence.
Niligather confidence hadi nilihave kuomba kwanza, nikasema nikaambia God kama ni will yake nita text Titus.
Aha.
Nitamwambia tu hi, sitamwambia hata kama niko na story kwanza, nitamwambia tu hi, akireply nijue hii ni will ya God.
Kwani kuna wenye huwa wa reply? Eh?
Okay, mi sijawahi jipata hiyo situation ya eti umepata tafuta mtu akakosa, but ile tu nasema if this is your will, ni narrate hii story juu hii ni kama unaona ni kama kujianika kuanika nini yako, ndo nikasema mi naweza taka kualign na will ya God.
Okay, unataka kuna rate story. Yes. Yes. Yes.
Kama si will ya God, Titus hata reply ama atakataa tu hii story.
Okay. Wow.
Yeah.
Wow. Amazing kabisa. Karibu sana mama. Kitu cha kwanza sisi tunasifia warembo wote na naweza kuambia kwamba you look good.
Asante. Thank you.
You are pretty. You know that? First thing you need to appreciate yourself.
Thank you.
You know you are pretty?
Yeah, I know.
Yes, and always feel you are pretty, okay?
Yeah.
Mtu asikuletee za ovyo, okay?
Yeah.
We ni mama?
Yeah, mi ni mama wa watoto wawili.
Ai, unajua nikirange miaka na kupea miaka 23, 24, 25 hapo. Hiyo ndio range na kupea miaka. Nimekosea?
Hiyo ndio mwaka watu wengi hunipea, lakini hapana.
Uko na 19?
Mi ni born 1992. 33 years.
Siri ni gani jamani ya kuweka urembo jamani?
Sijui, ni Mungu tu.
Ni Mungu tu.
Kwa sababu hakuna kitu nafanya, sinanga face routine, sina hivyo tu, ni grace ya God.
Hayo ni natural grace ya God.
Yeah.
Oh, da, inakuwa nzuri, inakuwa nzuri.
Yeah.
Ni single mama ama ameoleka jamani?
Hata sijui, iko tu complicated, nalea tu watoto.
Uko in mixed up.
Ni mixed up.
Ni mixed up.
Yani mi nasema tu nalea tu watoto.
Haieleweki. Kwa nzuri tu watu wangu.
Baba zao tunawaachia tu, sitaki kusema anything about baba zao.
It's okay mama, karibu sana kwenye stori zetu. Na kidogo nilikuwa nimesikiza stori yako.
Asante.
It's okay, itakuwa sawa.
Tuko sawa.
Sawa. Unakaza kamba itakuwa sawa. Ndio nimekuja kusema kwamba huwa naambia watu we listen, we hear but we don't judge. Usione mtu ni mrembo hivi, kuna mengi ambayo amepitia ndani.
Sana.
But we are ready to listen to you. So sis, nataka kwa mtu ambaye anakutazama saa hizi uweze kutueleza majina kamili ni nani, umezaliwa wapi na ukalelewa wapi mama?
Yeah.
Karibu.
So nimezaliwa Naivasha. Naivasha place inaitwa Kinungi hapo. Around hapo.
Then tukashift tukakuja Nairobi Pipeline. Tukagrow kidogo saa tukatoka Pipeline tukaenda place inaitwa Loitoktok nikiwanga 8 years. So nimegrowia huko primary school, high school nimeenda tu huko. Yeah.
Umezaliwa kwa familia ya watu wangapi?
Okay, mi ni number 2, second born kwa familia ya watoto sita.
Wow, second born. Okay, alright. Inakuwa nzuri tu. Okay, tukianza. Najua kwamba wewe umekuwa ukifanya kazi ambayo inajulikana sana, wengi wanaijua kama, sisi tunasemanga massage, lakini najua kwamba wengi wanaijua kama masuza. Na kuna vitu vingi sana ambavyo zinafanyika nyuma ya massage. Na tumetamani sana siku moja tuweze kujua ni mambo gani hufanyika nyuma ya masuza ama massage. Maybe ulijikutaje umeingia katika kazi ya kufanya kazi kama hii?
Okay, mi venye nilijipata kwa hiyo job, mi kwanza nikikuja Nairobi, nilikuja nikakuwa house help Githurai 45. Nikaacha kukuwa house help, nikaenda nikaajiriwa kwa shop, nikatoka kwa shop nikaenda kwa hoteli. So nikiwa kwa hoteli, hapo next kulikuwanga na barber shop. So mi sikuwa najua, walikuwa tu wana ni admire, wanaona huyu dem akafanya hapa hivi inaweza kuwa sawa and all that. So time nilifutwa kwa hoteli, ndo mwenye hapo akatafuta namba yangu akanipigia. Kunipigia akaniambia kama naweza taka kazi, nikamwambia naweza taka lakini sijafanya beauty. Akaniambia kuna shida, niende nitafundishwa. So nikafundishwa. Lakini sasa hiyo ilikuwa kwa barber shop. Then kidogo kidogo nilijipata tena nimetoka hapo after nimefanya fanya hapo kwa barber shop kidogo, nimetoka hapo nimeenda Saudi. Saudi weather huko ikanikataa, nikarudi. Kurudi nilikuja naishi Kiambu. Kuishi Kiambu, nikapatana na beshte yangu tulikuwa tunasoma naye kitambo kwanza. Huyo beshte yangu nikamuuliza job anafanya juu pia mimi nilikuwa desperate, tunafanya kazi gani? Akaniambia yeye kazi anafanya kwanza, yeye anafanya kazi eti ana hustle wanaume. So nikamuuliza una hustle aje wanaume? Akaniambia we nitakuonyesha. Nikamwambia sasa hivi venye sina rent ya nyumba, niko nalipa rent ya 1500. Sasa hivi venye sina rent ya nyumba naweza pata? Akaniambia eh, twende. Tukaenda Nakuru free area. Sasa imefika jioni tunaenda kuhustle wanaume. Kaenda kuhustle wanaume. Alinipeleka tukaenda kwa club. So mi hizi ni vitu sijazoea, niko so naive. Akaniambia ukiitwa unaenda. So mi ile kawaida mimi kama dem najua dignity, bado niko na dignity yangu na expect mi nikiitwa nafaa kukataa, yani zile za dem venye kawaida, unajua dem venye anafaa kukua. So mi nilikuwa naona chali ananiita nakaa hivi sana, nigonga, we si uende, si uende na unaitwa. So nikaendanga na watu wawili yenye ile yenye wanasemanga short time. Ukienda na mtu mara ya kwanza anakupea thao, mwingine anakupea thao. Sasa ya mwisho ndo ikakuwa sasa eti ni ile ya kulala, naenda hiyo the remaining time ya hiyo usiku niende nilale. We, niliendanga nikapatana na kitu yenye siwezi, nasikia hapana, siwezi hii kitu, sijui kama ni manhood yake ilikuwa too big for me ama mimi ndo
Hujazoea kubeba mizigo.
Ama ni mimi sikuwa nimezoea Hizo vitu.
Ungali mgeni tu.
Mimi akinigeuza hivi nakataa, nakataa. Akaniambia wewe nitakupiga, niko hizi ni pesa zangu. Nikaanza kulia sasa, inabidi ni cooperate, lakini naanza kulia. Akaniuliza, akawachana kwanza nami, akaniuliza kwani ni first time yako kufanya hivi? Nikamwambia mimi sijaifanya hivi tena, nimeletwa na beshte yangu. So nikimwambia nimeletwa na fulani anamjua juu sasa ni watu wamezoea hapo. Akaniambia sawa, pole, lakini usifanye ni sawa basi, lakini usifanye hii kazi tena. Ukitaka tu vizuri, enda tu utafute kazi ufanye kazi mzuri. Alinipeanga ile alikuwa anafaa kunipea 3,000, Hiyo usiku yote, lakini alirudingi akaniongezea 1000, akaniambia hii 1000 ni fair, akaniambia urudi home. Sasa si nilikuwa nakaa Nairobi, si nilikuwa nakaa Kiambu sasa. Nikaenda nikaambia beshte yangu mi siwezi enda kazi hiyo kazi tena, siwezi itaka. Lakini sasa hapo already nishapata 6000. Sasa nikienda home, nikikuja huko nitalipa ile 1500 yangu rent na hii pesa ingine ini sustain kuweza kujiweka. So nikakuja bado nikaendelea sasa kutafuta kazi yangu ya beauty and all that. Ikafika place nikapatanga mtoi. Kupata mtoi sasa first born. Sasa nikaanza kuteseka. Nikaanza kufulia watu nguo. Alafu unaona hivi venye niko Titus. Hivi venye nakaa tu hivi, hata nikuwe niko na shida, niko na shida aje bado nakaanga tu hivyo, nakaanga tu like vizuri wenyewe. Hata nikakwambia niko na shida, huwezi niamini. So nilikuwa naenda naambia mtu nafua nguo, wanasema hapana, like hawaamini. So inabidi ni kama wewe ni best yangu, so unajua situation yangu. Na kufulia nguo, alafu unakuwa uko na mabeshte zako unanitumia hivyo. Nikaanza kufulia watu manguo, tunakula na watoto wangu. Mi hadi kuna nilimakingi ubeshte, like agent fulani akakuwa beshte yangu juu ya venye alikuwanga anakuja. Akikuja namwambia aki sina pesa tena, naanza kulia, namwambia bado sijapata pesa za nyumba, naanza kulia. So akakuwa beshte yangu hadi sahii tukipatana ananisalimianga. So ikakuwa sasa nafua hivyo manguo, nafua hivyo manguo. Hey, ikafika pahali ikakuwa kuna dem beshte yetu ako India. Sasa hivyo kumbe akiwa India anatafuta madem Kenya awapeleke huko.
Alo.
Eh.
Ukasikia kazi iko India.
Nikasikia kazi iko India.
Ngoja kwanza kabla tuende India. Turudi hapa kwanza. Mwenye mtoto sasa hiyo ako wapi? Kwani aliweka mtoto kama ameenda ama ulitoka naye Nakuru?
Na akajipa shughuli. Hapana, si kutoka na yeye Nakuru.
Mwenye mtoto aliweka tu maua, alipanda maua Na akajipea shughuli.
na akajipea shughuli.
Akasema hii mzigo si bebi.
Si ndio?
Mama abebe jinsi alivyouchukua. Alright, tunaenda moja kwa moja hadi Bangladesh. Ukasikia kazi iko Bangladesh.
Sasa nikasikia, so tukasikia hiyo na tukasikia deal poa. Tunaambiwa huku unaweza pata pesa mingi sana. Eti so mwenye alikuwa huko alikuwa anatuambia mimi hadi nishabuy shamba home. Una get hizo vitu?
Wanakuconvince.
Nishabuy shamba home, ni kujenga najenga. Unajiambia na mimi nimekaa Nairobi tu na hakuna kitu nafanya kwa life yangu. Na saa hiyo ameshatuambia kazi iko huku, unakuja ni hiyo hiyo tu kama yenye nilikuwa nimeambiwa eti ya kuhustle wanaume. Hey. So mi nilikubali. Mamangu anajua nilikuwa India, but mi venye huyo dem alikuwa ameniambia niseme tunaenda kazi ya kuuza African foods.
African food. Lakini unapelekwa ashawo.
Unapelekwa ashawo.
Ngoja, wakati ukisikia ni ashawo, wewe ulikuwa ushaambiwa ni ashawo, si ndio?
Mimi Nimeshaambiwa.
Ulikuwa tayari unaenda kuhandle mikiki? Ulikuwa tayari kwa hiyo?
Mimi nilikuwa najiambia sasa mimi najiambia kama hii ya girlfriend na boyfriend, nilikuwa nadhani iko hivyo hivyo. Sikujua ni vitumba, vitu zenye siwezi kuhandle mimi, yes, mimi.
Twende kazi. Ukatafuta fare.
So sitafuti fare, nalipiwa kila kitu.
Halo.
Nalipiwa kila kitu. Kuna upitii kwa embassy, kuna vichochoro by the way. Auendi eti uko kwa embassy sijui wapi. Kuna place tulikuwa tunaenda huko, una processiwa kila kitu, unapewa kakadi fulani, hata udungwi ile yellow fever eti kudungwa. Unapewa tu kadi iko yenye already eti ushadungwa. Then ukienda kwa airport unasema eti unaenda kuvisit brother yako ako huko shule. Sasa hiyo unaenda, yani unaenda tu na kauongo.
Na kauongo.
Yes. Juu unaenda na visit visa. Si ni visit visa ile ya 3 months. Hiyo. So mi nimeenda, nimefika, nimekujiwa, nimepelekwa kwa nyumba sasa. Inanifanyanga nasikia vibaya kwa sababu saa hiyo niliacha katoto kangu kakiwa 1 year.
Hata akakujuanga kama nimeingia na huko ndani. Nilikuwa naenda hivi nikikaangalia, nilika, unajua maboys, kalikuwa kanasukuma zile matroli za airport, aki I felt bad, lakini it's okay. So mi nikaenda kuenda, nimefika huko, nimepokelewa. Mi kawaida nikichange weather mi huanza kunyesha. Nikichange weather naanza kunyesha. So nimefika huko nimeanza kunyesha, then nimefika tu hivi, nimeenda kubaiwa sim card, nimefanyiwa nini, nimepewa sim card ya huko. So naambiwa the following day unafaa kuamka uende kazi. Nawambia yo, unanyesha. Hey, hiyo ndo kitu hadi yenye ilifanyanga nikachukia hiyo kazi sana. Eti niliambiwa nichukue cotton wool ni fix huko ndani, alafu saa niende kazi.
Ngoja, wakati unapoambiwa kwamba hapa ni India umefika, mi naipea tu jina Bangladesh, lakini hiyo ndio jina inajulikana. Umefika huko Bangladesh, wanakuambia kwamba ni kazi umekuja, inatakana uanze kesho. Kazi yenyewe we unajua ni kazi ya kwenda kucable.
Nilikuwa nimeambiwa.
So hapo unanyesha.
Nimeshaanza kunyesha.
Na ni ile
So mi najua kawaida normal human huwezi fanya hizo vitu ukinyesha, obvious. So mi najua ni hivyo, lakini kumbe kwa hawa wengine, bro, ni uingize pesa urudishe pesa zao.
Wakati ulikuja hapa kwanza, uliambiwa utapewa pesa ngapi? Ulikuwa umepangwaje kwanza kabla uanze job?
Okay, kabla nianze job nilikuwa nimeambiwa hapa unafanya kazi, unalipa kwanza pesa yenye uliletwa nayo. Ukishamaliza kulipa pesa yenye uliletwa nayo, sasa unaanza pesa yote unapata inakuwa sasa yako sasa. Ukishamaliza. Ukishamaliza unaweza fika place hadi uanze kuleta wasichana sasa wako. Inakuanga hivyo, ni kama recruiting. Una recruitiwa, unaenda una recruit wengine na wao wana recruitiana. So imagine actually huko kuna kaa Kenya, Wakenya wamejaa hivi na wana sasa na Nigerians. Juu sasa ukienda huko watu unaenda kupata, si eti unaenda kupata Wahindi, okay, unapatana na wa Nigeria. That's what they do. Yani in short, wasichana wa Afrika wanawork na Nigerians huko.
Okay.
So mi nimekaa, nilienda na watu kama wawili.
Wenye mlitoka nao Kenya?
Like clients.
Oh, job inaanza. Ngoja.
Sikuenda, mi nilikataa hiyo story ya cotton wool, niliona hapana, haiwezi. Nilijiambia nikienda ingie na huko, yani mentality yangu sikukuanga that exposed. Mi nikajiambia hapana. So tulingojea, nayo ni kama ilijua ikaisha haraka, kwa sababu nilitokanga huku on Thursday, kafika huko Friday, so iliisha tu haraka na nikajipata Saturday nimeenda hiyo kazi.
Unakaribishwa na watu wangapi?
Tuseme kwa wapi?
Kwa wa clients.
Clients ni mmoja tu. Na sasa huko walikuwa wanaita kuna kifupi na kirefu.
What do you mean?
Kifupi inamaanisha short time na kirefu ni ile yenye unalala. Sasa unapata uneti kifupi unaweza pewa thao ya huko 1000 rupees ama 1500, hiyo ni kifupi. Kirefu sasa ni hiyo kulala. Sasa maybe uende umelala. Kirefu unapata from 3000 to 5K hivyo rupees. So mi nikapata kifupi kyangu kimoja, hiyo ikakuwa sasa, hiyo si mbaya, hiyo ni kama tu ile ya kawaida ya girlfriend na boyfriend.
Hapo umekutana na Muhindi ama umekutana na
Wa Nigeria?
Wa Nigeria.
Ni ngumu sana time yenye unaenda na hao wasee, umekaa kwa hao, but sijui sasa saa hii, unaona hiyo ni kitambo 2018. Saa zenye uko kwa hao madem uende upatane na Wahindi, lakini sasa unapatanga kuna wenye hawako kwa hao madem, walihepa wakakataa kulipa hizo deni zao wasee, wakaenda kwa barabara. So wakienda kwa barabara ndo wanaenda na kila mtu. But ukikuwa under hao wenye mnaitanga mam, Wanaitangwa mams hao watu. Ndo unajipata wanakuconnect na Wanigeria wenye wanajuana hivyo hivyo.
So ukaanzishwa Mnigeria.
Nigeria.
Mambo ilikuwaje? Mnigeria ilikuwaje jamani?
Sasa Mnigeria wa kwanza alikuwa tu sawa. Hey, Mnigeria wa pili, Titus, ushaifika pahali una regret ulikuwa unakuja huko kufanya nini, na sasa uko mbali na kwenyu. Yaani mtu anakukunja, anakufold, anakugeuza, anakufanya hivi hadi unashinda wa enyewe ni pesa zake anafanyia kazi. Nasema wa mi
Kitu ambayo Kenya hukuwahi pitia. Umeenda kukunjwa.
Sikuwahi fanya hizo, ni vitu zenye sijawahi fanya. Yani nilikuwa na regret najiuliza wa mi nilikuja huku kufanya nini?
Na sasa hiyo ni kifupi kirefu?
Ni kirefu, imagine ni kirefu. Afadhali ingekuwa kifupi.
Umeenda usiku mzima. Hii ni usiku mzima.
Ni siku mzima, imagine. Ni usiku mzima.
So usiku mzima unasema hiyo ilikuwa kama how much?
Usiku mzima ni kutoka 3000 to 5000 rupees.
Za huko?
Eh, za huko.
Hii pesa unapewa wewe ama yeye ndio anapewa mama?
Mimi napewa, nakuja nampea. Nikimpea, niko na kitabu yangu yenye naandika nimepeana hii do, na yeye anaandika kwake nimepeana hii do, hivyo.
So kila mtu inakuwa kwamba ukifanya hii kazi si kwamba unajiwekea pesa.
Eh.
Na watifu ukichukua hiyo rupi moja useme ujiwekee, like ujifichie.
Sasa unajua kuna venye unaweza ficha kwa sababu hajui mliongea ngapi, hajui mliongea ngapi na huyo msee, juu sijui venye wanafanyanga. Oh, so, sasa unaona kuna ile mnatoka, kuna hiyo kifupi ya kwanza niliconnectiwa, sawa. Then sasa hiyo kirefu kirefu yenye nasema ni ile yenye tumeenda kwa club. Kuna tu vilabu huko tuko na majina za huko, mnaenda sasa huko, mtu anakuchukua. So huyo mtu mwenye amekuchukua, yule mama wako hajui mtu mwenye amekuchukua ni nani na hajui anakulipa how much. So huyo tuseme kusema anakupea 5 hiyo 5K rupees, na huko unaweza enda useme nimepewa 3K, kwa sababu hajui. So hivyo.
Okay. Oh, so hapa ikawa kwamba sasa umeanza kudeal na wa Nigeria.
Nimeanza kudeal na wa Nigeria. Hiyo ni one day, Saturday. Ni kifupi nimeenda kwanza, alafu saa kirefu sasa nimekuja, tumeoga, tumeenda saa kwa uto tu vilabu twao twenye ni twa Nigeria twenye wamejiekea.
So hizi vilabu unatumwa pale, uko na wasichana wengine?
Kuna wasichana wengine bado wa Kenya unawapata huko.
Ehe.
Wa Kenya, wa Tanzania, wa Uganda, hivyo.
Sasa hiyo umevaa aje we mwenyewe?
Sasa hiyo umevaa sexy, yani unavaa nguo zinafika huku, yani exposing, yani vitu zina attract, zinavutia.
Zinavutia. Umeingia kwa klabu.
Umeingia kwa klabu na ujue bado hiyo time yote unaona ile time ile tu shyness nilikuwa nayo bado, ile ya ule demu wa kwanza bado niko nayo hadi saa hizi. Naogopa nikiitwa, naogopa, naambiwa "Wewe si uende, ule mtu anakuita ni nini hivyo, bado niko na hiyo uoga, lakini nikikumbuka nitabuy shamba naamka mbio.
Alo.
So unajua nilikuwa nimeambiwa alikuwa amesema amebuy hadi shamba ni kujenga anajenga. Mi nika saa hivyo sasa hiyo nikaenda sasa hiyo kifupi na kirefu hiyo sasa hiyo yenye unakunjwa hadi unasema wa mimi hii sio life yenye ningetaka, Lakini nataka shamba na nataka kujenga.
Lakini si unataka shamba? Kaende kaende.
Kaende kaende, hiyo day one imeisha. Day two pia.
Na kwanza wanatumia protection.
Wanatumia protection.
Okay, day two.
Lakini uko watu wengi sana ni wamegonjeka, so unaweza pata mtu mwenye maybe atakuharass akose kutumia.
Okay.
So day two ni Sunday. Sunday tena nimeenda, yaani unapatanga kuna mchana, mchana ni tufupi tufupi tufupi, mnaelewa kifupi?
Yes.
Unapata tufupi kadhaa, unaweza pata kifupi Tatu, mbili, alafu sasa ndo jioni mjitayarishe muende kwa club. Huko saa tena unaweza pata bado kifupi ama upate tu kirefu once.
Kwa siku tuseme, kwa siku tufupi tufupi ungeenda na tungapi? Watu wangu mkisikia anasema tufupi fupi, umesikia mwenyewe akisema kwamba tufupi ni zile ambazo ni short calls, zile ambazo ni kwenda kapigwe kidogo kanarudishwa, sio kakulala.
Maybe moja, mbili.
Kwa siku?
Kwa siku.
Fupi.
Unajua sasa mchana ni kulala. Sasa maybe uangukie moja ama mbili, lakini sasa usiku bado unaweza angukia bado uto kifupi kama tuwili, alafu saa kirefu uangukie ile ya kwenda hadi chee.
So utapumzika saa ngapi? Kuna siku ambayo ulikuwa unapumzika ama ni hii kitu inapigwa tu kama imefatanishwa?
Sasa ile kitu yenye ilikuwa inafanyika, hakuna kupumzika. Si umeenda kazi, si unataka shamba, unataka kujenga ploti, I mean kujenga nyumba, utaki kurent. Sasa ni ujitume. Tumeingia Sunday sasa, tumeenda hiyo sasa, unapatanga ile kifupi ya kwanza yenye unapata kifupi, ndo sasa mpike hiyo, mpike mkule, mjitayarishe sasa mwende kwa club. Kenda kwa club, meenda nimepata tu, nilipatanga kifupi mbili, alafu saa kirefu ndo ilikuwa ya mwisho. Kirefu ya mwisho nilipatanga mtu mwenye ako, sijui kama nafaa kusema hiyo kitu.
Na twende tu hapa, tufichange, tunaiwekanga jinsi ilivyo.
ako kwa hizi Ni mtu ako kwa hizi ma cults. Alafu alikuwa anauza madawa za kulevya. Ni mtu, yani mtu huwezi mwelewa. Naye ni mtu ako na pesa, anakupea pesa vizuri. So hiyo venye nilikuwa nikichukuliwa huko, akinichukua huko kwa club, kumbe kuna watu walikuwa wanasikia vibaya. So venye walienda huko kwa mam, walienda kuchoma huko. Sasa walienda huko kuchoma. Sasa venye nilikuja, huyu msee aliamka huko masaa 9. Saa 9 mi sijui alienda wapi, nimejipata niko peke yangu.
Kwa nyumba?
Eh, kwa nyumba. Niko peke yangu, alafu anarudi hapo around saa 5 Mchana.
mchana.
Sasa unaona na umefungiwa, huwezi toka. Sasa eti hata kama umepewa pesa and everything, bado huwezi toka uende kwa sababu kumefungwa. So yeye anafanya mavitu zake, so unaona ako kwa hizo macult na bado anauza dawa za kulevya. Juu unaona watu kama hao wenye wanauza dawa za kulevya na wako lazima wajiprotect na hizo cults. Kuna hiyo nini, wanajiprotect na hizo vitu. So mi nimekaa sasa si amekuja nijitayarishe sasa niende. Pia alikuwanga mzuri na alikuwanga anakaa karibu na airport nakumbuka. So mi nikaenda kuenda home, napata mama amenijamia eti unafaa kukuja na pesa mingi, mbona umekaa sana, sijui nini. Saa mi venye nilionanga yo, saa mbona nateteshwa hivi? Nateteshwa na saa hiyo hata kazi yenye nafanya siipendi. Saa mbona niteteshwe? Sasa hiyo siku kuna kazini yangu alikuwa huko, alikuwa shule, ye alikuwa anafanya hiyo medics. Alikuwa anafanya medics huko. So mi nikamtextingi juu ati nikienda huko nilikuanga nimemtext nikamwambia nakuja India, kuna kazi ya nimepata kazi ya African foods. So nikamtext nikamwambia mi nilikuja huku nikapata si kazi ya African foods, ni kazi mbaya. Akaniambia nilijua tu, lakini tu niliacha ukuje juu ulikuwa ushaniambia ni African food, nikajiambia wewe kuja juu. So unaona namwambia ni African food na yako huko. So yeye anajua vitu zi huendelea. So akaniambia nilijua tu but ni sawa tu, wewe fanya hivi, we jipange ni kama unaenda kwa clients. Akaniambia nitakuconnect na ambassador wa embassy, au watu wa embassy. Akaniconnect, so nikaongea na wao, si wakaniambia we toka, ni kama umeenda kazi. Nikamwambia kuna client ananiita. Haya, kwenda hapo chini sana, shuka naenda kwa taxi ndo inipelekee embassy.
So kwenda hapo chini napatana kwanza na Nigeria mwingine anakaa hivi, anakaa yani unaona ushaona mtu mgonjwa, ananiambia, "Let's go." Sasa ananiambia twende, twende sasa kazi. Sasa hiyo anakaa ni kama anakufa, ananiambia, "I am not strong." Yani sijui kama mbona alikuwa ananiambia hivyo, lakini anakaa mgonjwa. Nikajiambia, "Mungu wangu, hizi ndo vitu zenye nilikuja kufanya huku." Lakini saa hiyo namwambia, "No, I'm going somewhere else." Lakini saa naenda kwa taxi yenye itanipeleka wapi? Itanipeleka huko. So mi nikaenda nikafika embassy. Kufika embassy saa nilipatanga ilifikanga saa 10, ilifika saa 10, saa zenye watu wanatoka, nikapata Kenyans wengi wamejaa huko, so Kenyans like wafanyikazi wa embassy. So niliwapatanga staff room, wakaniita huko staff room, wananiuliza, "Ulikuja huku lini?" Nawaambia nilikuja Friday na leo ni Monday. "Uko sure?" Nawaambia niko sure. Tukichukua passport yangu mtaangalia muone. So hiyo story ikakuwa hivyo, nikadanganya wale, nilienda nikashikwa na polisi juu nikashikwa na polisi hizo vitu zote sana. Nawaambia eti nilishikwa na polisi, nikauliza nafanya nini huko, wakajua ni uongo kwa sababu nilikuwa bado valid, nilikuwa bado valid juu but si hadi 3 months ziishe ndo hiyo story nini ya nini kukuwa valid inaisha. Wakajua tu ni uongo. But sasa huko kwa embassy wakachukua simu wakazima, ndo sasa hadi tupate hiyo process ya kuendea vitu na mapolisi na passport zangu tukapata. Sasa wacha nirudi Kenya. Kurudi Kenya sasa tena si niko jobless, niko jobless. Nilikuwa nimeenda Kahawa West kwa beshte yangu, nikapatana na beshte yangu tukwanga tunakaa naye kwa apartment the same. Akaniambia, "Sasa umepotea nini?" Nikamwambia, "Niko poa." Eti kwani hauko job? Nikamwambia siko job. Akaniambia basi niko na beshte yangu manager ana manage kwa spa, si unaweza enda huko nikutume huko? Nikamwambia ni sawa, si as long as ni beauty hizo massage, pedicure nini hizo naweza fanya. Sasa hivyo ndo nilijipata saa nimeingia kwa massage. Sasa imagine yaani nikiwa huko kwa embassy nilikuwa naomba Mungu, naambia Mungu nini unitoe kwa hizi vitu, nenda kufanya kazi yangu vizuri, nijifanyie kazi ya mikono yangu. Sasa tena ndo mimi nimekuja hapa, nimeingia, nimejipata tena nimekuja sasa kwa massage. Mimi najiambia massage ni ile massage ya kawaida yenye unajua massage, mtu anafanyia massage
Ile ya kawaida tu ya massage, umemaliza kunyolewa nini.
massage Hiyo nilikuwa nadhani sasa ni hizo, hata kama ni full body massage, mimi najiambia tu ni ile massage yenye unafanyia mtu massage na ni hivyo ametoka ameenda. We, Makosa fanyika.
Makosa. Unajua Behind the scenes mambo yanayofanyika ndani ya masuza massage, eh? Ukaingia.
Nikaingia.
Ukaambiwaje sasa? Tupe instructions zenye ulipewa.
Ah, mi venye nilifika niliambiwa huku lazima ufanye extra yenye ni hand job. Usiwahi shikwa umefanya sex ama kitu ingine yoyote. Ikakuwa ni sawa, lakini mimi hadi hiyo hand job najua ni nini sijui.
Hata mi nataka kujua ni nini.
Nilihave kufundishwa ile yenye unafanya yani massage, unafanya massage na una massage hiyo private part na mkono.
Unashika mtilinga, unaisafisha, naipiga oil.
Tulikuwa tunaita milking.
Ndio hiyo kwisha. Umeingizwa mara yako ya kwanza. Kumbuka kwamba umetoka India, umeona vitu vya ajabu.
Mara yangu ya Sasa nilishaambia Mungu wangu, hapana, hii kazi siwezi fanya, acha nikafanye kazi ya mikono. Mungu alisema atabariki kazi ya mikono yetu.
Umeingia massage.
Nimeingia sasa kwa kazi ya mikono yangu ya milking.
Unasema ukaingizwa kwa kazi ya milking.
Ya milking.
Naam.
Kazi ya mikono yangu. Sasa ya mwili hakuna, ni ya mikono yangu.
Ya mikono yako.
Lakini sasa hiyo ni hapo mbele reception, eh? Reception hiyo ni unafaa kufanya hiyo peke yake, kwa sababu hakuna kuharibu nini CV ya hii place. Haya, lakini sasa kuna huko ndani sasa.
Hii ni hapa mbele, lakini kuna huko ndani.
Hii hapa mbele management inafaa kujua hakuna kitu ingine inafanya nini, Inaendelea huko ndani.
inaendelea. Alright.
Sawa.
Moja kwa moja tupeleke mpaka ndani sasa.
Lakini sasa kule ndani ni wewe na client. Client unamwambia hapana, sifai kufanya hizi vitu, nafaa kufanya nini? Milking peke yake. Yeye na yeye anakuambia sawa, nikuulize huku kuna kamera? Unamwambia hapana, hakuna kamera. Fanya hivi, nitakuongezea pesa. Toa nguo. Toa nguo unifanyie massage kama umetoa nguo. Saa hiyo unajua kwanza mi bado niko na naive, bado sijaacha kukuwa naive, bado niko naive, natoa na uoga. Hadi si yote nikwambia, hadi siitishi do. Mi ndo nangojea yeye anipee yenye atanipea mara za kwanza. Hey, unatoa pesa, kuna ile unafanya hiyo body to body. Sasa yani sasa juu ya hivyo hiyo venye nilikuwa na hizo uoga, singefanya kitu ingine apart from hiyo yenye hiyo natoa nguo na milking.
Ngoja, ukitoa nguo umetoa nguo zote.
Ukitoa nguo umetoa nguo zote.
Chuchu ziko nje.
Ziko nje.
Yani jinsi Suti ya kuzaliwa uko nayo.
kila kitu yani. Nilizaliwa.
Mgeni wako?
Mgeni wangu vivyo hivyo.
Hana kitu.
Hana kitu.
Tunafanya nini?
Tunafanya masaji. Unafanya masaji, anakushika shika inappropriate, lakini sasa yeye amekwambia anakuongezea pesa. Anakuongezea pesa zenye ni zako za masaji, ataenda kulipa mbele.
So hapo unaongezewa pesa ngapi?
Umeelewa? Tuseme kama ni hiyo milking, anakupea kama 2000, alafu ukitoa nguo anakuongezea thao. Hiyo ni 3,000.
Unatoa nguo kwa nini?
Hivyo tu, yani anataka kukaa hivyo, akijisikia anataka kukushika na kushika, yani hivyo. Haya, sasa nikiendelea hivyo, sasa si unaona hapa niko na yeye yenyewe sasa ile shamba na kujenga naona ni kama nitajenga hapa.
Inakuja.
Na nikakuwa ninapata pesa, lakini sasa the more naendelea, the more naenda nikijua vitu mingi, the more naendelea, the more sasa nikafundishwa sasa hiyo body to body, ile yenye wazungu wanaitanga nuru massage, ile una slide ya mtu. Nikaenda sasa nimejua hiyo. Sasa nimetoka kwa kumilk kazi ya mikono yangu, sasa tena nimeachana tena na kazi ya mikono yangu.
Umeingia kazi ya mwili wako.
Nimeingia sasa tena ni ya mwili wangu. Kuslide hivyo, kuslide. Hakuna kitu ingine, hakuna sex.
Una slide aje?
Yani hadi mimi najiambia at least hii. Yani naji encourage, najiambia better hii sifanyi sex. Kwa sababu at the end of it all sex ndio mbaya hadi mbele za Mungu. Sex ndio mbaya.
Siguzi tabia mbaya sifanyi hapa. Ni mwili tu, body to body.
Ni mwili tu, yani tu, hizi ni natoa tu nguo na slide na mslidia tu hivyo tu. So ulikuwa unapata hiyo ni si ile ya kazi ya mikono ya kumilk ni 2000. Alafu tena nikitoa nguo ni inakuwa 3000. Sasa hii ni 5000. Unapata hadi kama unaweza pata mzungu mwenye anakupea hadi $100.
Wewe, hiyo ni 12,000, 12,000, 13,000 pale. Pesa nzuri.
Unapata mwingine mtu ni bazuu anakupea pesa hata 8000, umemslidia tu.
Ukislide unafanya nini ingine? Una slide una milk kidogo ama unafanya nini una slide? Mnajimwagia mafuta that is, si ndio?
Umejimwagia mafuta, unamslidia. Kuna mambo mingi za vitu mingi unafanya kumslidia. Yani a lot of things.
Kummake tu akuwe happy.
Yes, but utamake happy hadi amalize.
Ndio sababu inaitwa happy ending.
Hadi amalize.
Na atashusha mzigo huyu jamaa.
Vizuri.
Hey, watu wangu wasichana watatuonyesha maneno.
Naonanga hiyo hizo vitu no, naonanga nani anaitwa aje huyu katibu wa mazingira akisema inakuanga nini?
Hey.
Inakuanga upgraded, umalaya upgraded ama?
Yes, ya umalaya upgraded.
Exactly.
Mimi nasema kudanga upgraded.
Ndio hiyo. Kudanga upgraded ndio hiyo sasa.
Ndio hiyo sasa.
Yaani unaona unaingia kwa spa tu. It's a nice place.
Unafanyiwa facial huku, unafanyiwa pedicure huku, lakini kule ndani ni umalaya upgraded. Only that hatuendi kujianika kwa barabara. Haya, unaenda hivyo, inafika place sasa unajua unapelekwa tu polepole. Sasa hapa hivi ni hawa watu clients na madem tuseme, hao ndo wanakwenda wakikuingiza kwa hizo vitu polepole. Management haifai kujua hizi vitu. Yes. So hii si ile B, ile BB, ile B, umejua ile B profile tuseme. Profile. So unajua nataka kustaki kumention ama ni sawa brothel, si kama brothel. Ni spa. So management ifai kujua hizi vitu zenye zinaendelea ndani. Vitu zinaendelea ndani ni for your own benefits. Yes. Well, as long as pesa ya massage iko hapo na pia kuna commission yako hapo. But sasa kuna hizi extra extra things zenye ni do zako. So inaenda hivyo, unaenda hivyo, unafanya tu hizo hand job na Body to body, hand job tu na hizo body to body, inaenda hivyo.
Una upgrade.
Sasa inafika place unapata sasa client anakwambia, "Na situfanye hiyo ingine." Sasa mimi unajua bado na ile naiveness yangu, mi najua tu body to body tu ndo mwisho wangu. Siwezi fanya hizo matabia. Mi niliambia Mungu sitaki hizo kazi, hizo kazi mbaya mbaya. Sasa namwambia hapana, sex is not allowed here. Anakuuliza kwa kuna kamera, unasema hapana, hakuna kamera. Na watajua aje? Nawambia sijui watajua, wanaweza nishuku. Aniambia hapana, nitakupea 15,000. 15,000. Namwambia hapana. Nitakupea 20,000. Unasema hapana. Unajua kwa nini for some reason tulikuwanga tunakataa? Kwa sababu unapata kuna mtu ametumwa maybe na boss, una get, akujie kaa kuna vitu zinaendelea huko. So lazima huyo mtu akuassure kabisa kabisa hatajuani na boss huko, ndo sasa unaanza nini, unakubali. So hivyo kidogo kidogo nimerudi ile kazi ingine ya kudanga tu, nimerudi tena ndani. Hey.
Hapa sasa inakuja ikiwa na extra na kidungi.
Tena nimerudi tu kwa ile kazi yenye sikuwa nataka.
Umejikuta.
So unajiintroduce tu pole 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 pole. Ah, unajiintroduce, umeintroduce, ulianza na kazi ya mikono ya kukaa, ya kumilk. Umeenda hivyo umetoa nguo. Kidogo kidogo umeanza kuslide. Kidogo kidogo una slide kama imeingia ndani.
Na slide nayo ndani. Taki kujua.
Imeingia Ndani.
Sahi wakati unafanya hiyo kazi, pesa unafanyia nini? Unajipanga aje?
Hey, sasa hiyo time unapata do that time si unaona nilikwambia kama ni mtu, kama ni dem kufa na mama yake, una get?
Yes.
So kama tuseme mama yako ako stuck place, unamtumia nini, yani ile tu unapata niko na ma siblings, maybe wanahitaji kitu, wanahitaji school fees, wanahitaji nini, unaenda hivyo ukiwasaidia. Na pia mimi niko na watoto, nafanya nini, school fees and all those hizo vitu zote.
So unapata yani tu bills tu una sort.
Tu bills Tu twako una sort, unakaa vizuri, but huwezi jisaidia.
Now this is where, now tunakuja hapo sasa. Ukisema kwamba huwezi jisaidia, do yenye ulikuwa unapata, do inaenda wapi?
Sasa si unajua hiyo do iwezi kusaidia. Na sasa jue hiyo story yote sasa hii ndo naanza kujiambia enyewe Mungu alisema atabariki kazi ya mikono yako, si kazi ya mwili yako. Kwa sababu unapata, unaona hizi vitu unafanya, unajua si vitu poa. So ukienda kwa nini, kwa mind yako unaanza kujiambia hizi ni nini nafanya, huwezi kuwa uko sober. Titus, mi nilianza kukunywa hadi mamangu anashindwa, yo, mbona mtoto wangu anakunywa, sijamlea hivi.
Mamangu amenilea kwa church, anashindwa hiyo huyu ameanza kukunywa, but haezi elewa. Mi nimeanza kushikisha, imagine nakula jaba na hii urembo yote nakula jaba na naeka hadi hii inaitwa nini? Hizo chavis naeka kwa sababu lazima hizo ndo vitu zinafanya unasahau hizo vitu, una get, yani unakunywa, naingia kwa nyumba, yani hadi time ya kukaa na watoto wangu sina. Eti mi ni kutafuta tu pesa. I think nilikuwa naona watoto wangu tu kitu wana need tu ni kukuwa comfortable, lakini sikuanga naona ile wana need kukuwa na ile love ya mama yao na bond, una get? So sikuanga napata hiyo time, najipata nitoke job sasa nimeenda kwa club ni kuenda kukunywa, na unajua bado hata huko kwa club ukipata mtu mwenye anataka, si unataka kubuy plot na kujenga, ukipata bado mtu twende nalo, only that ume raise hiyo standard uwe, si unataka do poa yani, lakini do poa yenye haikusaidii kwa sababu ni hiyo kukunywa, kushikisha, kufanya nini hizo vitu, so ikusaidii. Unapata hadi kulipa house girl inakuwa shida, unapata hadi unachelewa kulipa rent, yani vitu zinakuwa tu hivyo, yani hadi unashindwa ni aje. So ilifika point mi nikaanza kushindwa hiyo hizi vitu si, this is not my life, hii si kawaida yangu. Mamangu ananiombea, by the way, ananiombeanga. Hata juzi juzi alikuwa ananiambia, mi namwambia, "Mam, mi sijui mbona sifanyi kazi juzi sasa." So ndo alikuwa ananiambia nimejichanganya. Lakini sasa turudi bado hapo nyuma, hiyo time yenye na inaanza kuona hapana, hii kitu haiwezi, wacha tu nianze kunini, kuanza kujiombea juu hii sio ndo life yenye nilikuwa nimeamua. Juu unaona kama nilikuwa nimeamua hii kazi, si ningekaa tu India, singeshinda nikirudi huku. Kama ningetaka tu kuendelea na hii kazi, si ningeendelea kuifanya Nakuru tu, nifanye tu kama ndo nilikuwa nataka. But nini, shetani ako tu na a way of kualign na hiyo ile kitu yenye ulifungulia mlango. Una get, unapata ulifunguanga mlango fulani yenye kuna legal rights za kukufuata, so ile ikajileta hiyo ya Nakuru nikaifunga tena, ikajileta na India nikaifunga tena. Kutoka India immediately nikuja kama nimeingia kwa massage, but sasa naanza kujirudia, najiambia, "Is this what you ever wanted?" Nasema hapana, hizi sio vitu nilikuwa nataka. Nikaanzanga kuomba, ile kuomba kidogo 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 kidogo, juu kuna time hata hivyo mtoi wangu alikuwa anagonjeka gonjeka, anagonjeka, nikienda hosi akipimwa mgonjwa hazipatikani. Ai, mi nikaanza kuona siombangi watoto. Mi nadhani watoto tu ni chakula tu wanataka, ni saa zenye niko na free time nawapeleka out nini, nadhani tu ni hivyo, lakini kuna ile yenye wanafaa ukuwe na watoto hapo, ujue wanaendelea aje. Mimi siko na hiyo, mimi ni kukunywa, kuenda job, watoto wakule, kukunywa, kwenda job, nalemewa kulipa. Inafika place na ujue nilikuwa napata do poa, naishi poa, yani naishi vizuri juu unaona ile time ya Nakuru nilikuwa naishi nyumba ya 1500, imefika place sasa nakaa hadi nyumba ya 12,500. Sasa unaona hiyo Titus ni naishi vizuri, lakini sasa imefika point najiambia juu sasa hii Mungu amenibariki, hii kazi si poa yenye nafanya, wacha tu nijishikanishe na God, kwa sababu hata hizi magonjwa zenye mtoto wangu anagonjeka sijui zinatoka wapi, una get? Alafu sasa unaona juu tunafanya kazi na watu wengi, kuna vitu wanasemanga sijui chira sijui nini. Hey, inaanza kujiambia ama hizi vitu ndo zina affect mtoto, lakini though mi najipea nguvu, najiambia mi ni Mkikuyu, we don't believe in those things. Lakini sasa mi naanza kuomba, naanza kuombanga tu, lakini unaona hata kama naomba na bado nafanya ile kazi, you cannot serve two masters hivyo, but naomba lakini bado nafanya dirty job.
So wacha nikwambie sasa, ilifika hapo 2023, nilianza kuwa nini mavitu zingine hizo za spiritual zikaanza kunifungua macho. Kutoka hapo nikaanza kuomba. Hiyo 2023 nakumbukanga, I think ilikuanga hapo hivyo ikienda December, ikienda kuisha 2023 ikiisha, nikafastingi for 21 days. Sasa kufast for 21 days nilianza kufunguka macho. For some reason mimi nakuanga prophet from niko mdogo, from kidogo, from nikiwa mtoi, nikiota kitu ina happen, iwe mzuri ama mbaya, vitu zi happen. So I've been a prophet all along, na no wonder unapatanga najiingiza kwa hizi vitu, then najipata na feel hapana, na feel this is not my calling, najitoa. So mi nikaanza kuomba hiyo sasa, hiyo fasting, nikaanza kuona vitu. Wacha nikwambie Titus, mi nadhani naomba njia zangu zifunguke. Hapo sasa ndo ni kama ndo niliinvite sasa shetani. Sasa mi nauliza mamangu, "Mam, mimi the more naomba the more sifanyi kazi." Sasa unajua mama anajua tu ni kazi safi, kazi clean ya beautician. Yeye anajua tu ni ajui ni kazi, kuna vitu zingine naongeza ndani. Mi naambia mam, "Mam, mi the more naomba the more sifanyi kazi." Ananiambia, "Hujawahi jua saa zenye uko fasting ndo vita zinakuanga mingi." Una get? Juu ni kama sasa saa hii shetani anakuambia zile za, "Oh, unataka pesa zangu lakini unanikemea." Hey, clients walipotea wote, ikakuwa sina favor, sina hiyo favor ya kazi, niko na rejection. Titus, nilibit, nilikonda in 2 weeks, nilikuwa nimekonda. Alafu sasa to make the matter worse, nikashikangwa na Nairobi fly hapa. So imagine saa hiyo nimekonda na kaivi kakijiti, alafu sasa Nairobi fly nishike hapa hivi. Sasa hebu niambie mentality ya watu ni gani? Watafikiria nini? Hey, sasa nikalipatanga HIV. Ona hadi ako na ukimwona Esther amekonda hadi hapa hivi kwa shingo kuna kikidonda kiko hivi. Wewe hujui venye nilikuwa na hard time. Alafu sasa niko na depression. Depression ni ya nini? Depression ni ya sipati do, sipati do. Watoto nimewapeleka hadi home kwa sababu siwezi kuwaprovidea. Ni imagine nafanya the same same job, the only thing nimechange ni ati nimeacha kukunywa, nimeanza kuomba. Nimeacha kunywa, nimeanza kuomba, vitu zimechange. Sipati pesa, clients hawakuji. Nikaendelea tu hivyo, najipata nimeacha kazi, narudi kwa barber shop, bado story ni ile ile, juu bado naomba, sipati pesa. Yani nikipata pesa ni by bahati na bahati. Nikakaa hapo kwa barber shop bado nikijikaza, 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 nikijikaza tu. Saa ikikuja kuisha hapa hivi 2025 ndo bado niko kwa barber shop. Nikaona mi bado naendelea kuteseka na bado nafanya kazi. Mi nikajiambia saa hiyo nilijipata niko kwa hiyo barber shop na struggle, yani kabla nipate pesa ya food, nipate ya rent, nipate ya school fees, ilikuwa kazi. Hadi mtoto wangu wa pili kuingia shule ilikuwa nini, ilikuwa ngumu sana kwa sababu ameingia last week. Last week ndo ameingia. Nilijipata sipati do yoyote.
Yani pesa imechukuliwa, kila kitu.
Yani kila kitu inaenda.
Life is spiritual.
Life is spiritual. Kila kitu inaenda. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu tu naomba yenye shetani hataki niombe, anataka wewe endelea kukunywa, kufanya nini. Unaona, ukikunywa, ukifanya hizi vitu zingine zote, hiyo time pesa inakuja kukuja. Yani achana tu na maombi.
The moment unarudi kwa maombi,
the more unaingia kwa maombi, the more pesa zinatoka, zinakuhepa. Na the more unakataa kuomba, yes, utapata pesa, lakini hizo pesa zote utazipeleka hosi. Kwa sababu ya nini? Unaona hiyo time sikuwa naomba, naye nilikuwa naishi hosi na mtoto wangu, mara ameconvulse, mara amefanya nini, lakini pesa napata, yaani pesa ya kwenda hosi iko sawa, lakini nikiomba hakuna pesa, lakini hakuna magonjwa. Lakini sasa Point ilifika sasa nimejipata sijalipa rent for 2 months.
How much were you paying that time?
Nilikuwa nalipa nyumba yenye nilikuwa nalipa ilikuanga bed sitter. Bed sitter iko na bedroom, so ni kama one bedroom. But sasa ni bed sitter, unajua bed sitter venye ka kitchen kake kako tu hapo hivyo, yani hivyo. But sasa ilikuanga na ka bedroom, so nilikuwa nalipa 8500. Ikafika mwezi wa pili, mi na saa nikajiambia sasa, si niko kwa barber shop, nilikuwa nimeamua nimeacha hii kazi ya massage, wacha tu nirudi kwa massage, niende ni hustle, Nilipe nyumba, hizi maarrears zote ziishe.
nilipe nyumba. So ni urudi mpaka sasa mpaka upige mpaka ashawo.
Yani niende sasa nifanye tu anything, sasa nifanye anything, hata kama yani anything, hata kama hii ni hiyo kujiuza, kufanya show, nifanye tu. Client akitaka mi nitafanya tu ndo nilipe hizi nini hizi Arrears niko nazo.
Arrears.
Mimi nikatafuta kazi sipati, kazi sipati. Ujue bado naomba, nikitoka kwa nyumba naomba, naombea watoto wangu, najiombea, naambia Mungu naomba niende nipate kazi. Siku yenye nilipata kazi, imagine nikwambie kitu, hiyo siku niambiwa sasa ingia kesho. Hiyo hiyo siku hata before nirudi home, sister yangu juu tunakaanga karibu, ananipigia kuniambia watoto wako wako kwetu, kwako kumefungwa.
Da.
Yes.
Shetani anakuandama.
Yes. Sa hiyo miezi 2 ishaisha, tuko katikati ya mwezi wa tatu wenye sijalipa. Hey. Sasa ndio hivyo sasa, yaani nimepata kazi, yaani lazima upoteze moja ndio upate ingine. Nimepata kazi lakini nayo nyumba imefungwa. Sasa hapo ndo shida zikaanza. So sister yangu ameolewa, watoto wangu wako kwake. Saa hapo ni ung'ang'ane, ning'ang'ane, nikang'ang'ana hiyo, nikafanya, nikarudi sasa kazi ya massage tu, ikabidi tu nimerudi kwa sababu hiyo 2025 yote si kufanya kazi ya massage. Na ndio hiyo yenye nilisota, yani nimesota hadi najipata nashindwa kulipa rent and everything. Sasa tena nimerudi, nimeng'ang'ana, nimeng'ang'ana, nimetafuta bed sitter. The reason why nilitafuta bed sitter na nilikuwa na chance ya kutafuta single room ni juu siku hizi siajiringi ma house girl. Nili tu amua hivyo kwa sababu watoi wangu sahii ni wakubwa, wanaweza juu akitoka shule watakuja wakunywe hiyo tu chai ya jioni, na alafu nachanga nimepika, wanakula, wanalala. So the reason why si kutafuta single room, nilitafuta bed sitter juu ya watoto wangu wako peke yao. Imagine mtoto ako peke yake akisikia kususu usiku atoke nje juu ya washroom ikue kwa nyumba. So nikapata bed sitter ya 6K, 7K. Nilikuwa natafuta ya 6K na wanda nasema 6K, nilikuwa natafuta ya 6K but nikapata ya 7000 na nikasema iko sawa, nikalipa. Na hii hata ndo mwezi wa pili yenye hii mwezi yenye iko katikati sahii ndio nilipa mwezi ya pili, like after nimeingia sasa, hii ndio mwezi ya pili yenye nimekaa huko. So kitu sasa yenye ni ya kushangaza, nilijaribu kukopa watu pesa, yani nilikuwa na rejection such that watu wenye hadi tunasaidiananga na wao, wenye naweza mkopa anipee, nimkopeshe anipee, hawakuwa na kazi yangu. Like nawaambia, aki unaweza nikopesha doo hivi na hivi na hivi, aniambia sawa. Ikifika hiyo day anakupea excuse. Yani ikakuwa hivyo hadi sikupata doo yoyote. Yani I tried kila kitu nikakosa. Sasa hapa uniambie utaanza kutafuta doo za kufunguliwa nyumba na ni 25,000 ama utatafuta means ya venye utatafuta place ya kukaa ukae na watoto wako hivyo. So mi vitu zangu zote zikafungiwa kwa hiyo nyumba, documents zangu, birth certificate za watoto wangu, kila yani nyumba tu venye unaweza toka kwa nyumba yako ufunge uache hivyo hivyo, ndo niliacha, sijairudi huko tena. So juzi tu venye niliona ni kama hiyo nyumba imeingiwa, nikaenda nikajaribu kuongea na wao, nikajaribu kuongea na wao nione kama wanaweza nipea hata kama ni documents tu, Basi wajilipe na hizo vitu zingine, wanipe documents na nguo zangu, 'cause at the end of it all, nguo zangu utapeleka wapi? Haziwezi lipa hiyo rent. Walikataa. Juu mtoto wangu sasa huyo last born alikuwa amechelewa kuingia shule na aliingia na need birth certificate, na hiyo process ya kupeleka mtoto hosi kurudi, nilipoteza notification yake. So nilikuwa nataka at least basi, nikawaambia basi kama haiwezekani mnipatie hiyo book ya clinic niende nikatafutie mtoto wangu birth certificate. Wakasema hapana, mpaka ulipe pesa zote. Yani wananitorture tu mentally. But ni sawa tu. Hiyo time nilijiambia kuna Bible verse, Proverbs 3 verse 5 inasema, "Do not lean into your own understanding." But nili lean into my own understanding, no wonder nimereap hizi vitu zenye zinanipitia. Juu kama ninge lean na nini ya God na will ya God, nikose kuona like I need more money, ile nijipeleke nijiuze eti nataka kubuy shamba, ningeenda na ile speed tu ya God, singefika pahali nimefika saa hizi to this extent of sina any documents saa hii, sina any, hata nikishikwa nitishiwe ID sina saa hizi.
So this is the current life you are living currently.
Yeah.
Mumeamua kujirudisha hapa.
Eh, nimeamua tu kwa sababu hii life hata yes, nilikuwa napata pesa, pesa, pesa yenye inapeleka hosi. Saa time yenye naomba, okay, naomba hata kama naenda bado kwa hiyo kazi, najipata yes, siendi hosi, but na mimi sasa sipati pesa. Sasa afadhali tu nikuwe naomba, nifanye kazi clean yenye sitaenda hosi, yani nitakula tu, tulale na watoto wangu. Mimi lazima mi na watoto wangu usiku before tuombe, nawaambianga, kuna siku yenye mi nawasomea Bible, kuna time naambia sasa firstborn wangu asome. Sa juzi alisoma Philippians 4:4, akasema, "Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice." So nilikuwa namwambia, sasa unaona babangu, saa hizi saa hii hatuna TV, haufai kukasirika, unafurahia. Unaona ukifurahia, Mungu anaona kumbe hao watoto wangu wanafurahi na hawana TV, sasa nitawapea TV. Lakini eti unakasirika eti hatuna TV, eti hatuna kiti, hatuna kitanda. Unaona ukikasirika, Mungu hatakupea vitu zingine. Yani hivyo nawaambianga hivyo. Tena akarudi akaniambia, "Mum, unajua marafiki zangu walikuwa wananiambia eti kwani sinanga nguo, niko tu na nguo mbili tu." Nikamwambia usijali, si wewe bora unajua nguo zetu ziko huko hivyo kwa ile nyumba ingine. Eh, na si tutaziendea? Ananiambia eh, sawa, wewe usishtuke, sawa sawa, hivyo tu. Yani mtoto wangu anajirudisha, unapata akiniitisha kitu nikuwe sina, namwambia ki baba sina pesa, ananiuliza yani hiyo kitu, huo mkubwa, hiyo kitu ilimtraumatize, ananiuliza, "Lakini mum, hata kama hauna pesa ya tuition, ulilipa nyumba, ulilipa rent?" Yani ako na ile fear, ako na ile uoga yenye hajaiona kitu kama hiyo. Ananiuliza, "Lakini mama, ulishalipa rent? Eh, na ulishalipa maji?" Namwambia eh. Sasa uko kwenye niko. Lakini sasa unaona juu ya hiyo kuomba ile grace ya kukua hapo iliniondokea. Sifanyi kazi, sifanyi kazi. Imagine nikiwaambia Titus, nimekuanga hiyo kazi hadi saa hizi ndio ni decide sitaki kuendelea na hiyo kazi. Unajua mshahara yenye niko nayo huko? Niko na mshahara ya 2500 for a whole month.
Oi.
Juu ni commission for a whole month 2500. Na nyumba na rent ni 7000. Watoto wanafaa wakule. Hadi naambia mamangu, ananiuliza, "Kai, kwani kuliendanga aje? Kwani kuliendanga aje?" So juu kuna mama wanaombaga na mam mwenye ni prophet, alikuwa anamwambia msichana wako anafaa kutumiwa na Mungu, lakini alijichanganya. Sasa mamangu anadhani kujichanganya yenye nimejichanganya, labda nimeenda kwa witchcraft and everything, lakini sasa hajui kujichanganya nimejichanganya ni nini. Ni ati ni hii kazi yenye mi nafanya hivyo. Sasa hii mimi aki nikapata msee.
Anisaidie tu mi nifanye tu kazi yenye ni clean. Yenye juu aki honestly hiyo kazi haiwezi saidia. Unapata kuna watu wenye ni hot cake saa hii ndo wako kwa hiyo kazi, ndo inawapea do, wanashindwa sisi tunafanya nini, lakini hiyo kazi haisaidiangi mtu.
So tuseme tukiona watu wanang'arang'ara na wanafanya huko, ni mambo yenye wanafanya ni magumu.
Ni mambo magumu.
Behind the scene mambo ni mengi.
Behind the scene. Alafu unajua ni mambo magumu, alafu ujue inakusaidia hiyo time yenye unaanza,
lakini hakuna mahali itakusaidia.
Ni kama relationship mkianza inakuanga tamu, lakini ingieni sasa kwa marriage Inakuwa nzito.
inakuwa nzito.
So unajipata huko ndani inakuwa ngumu, alafu unajipata vitu unafanya zita kuaffect wewe, zi affect watoto wako. So afadhali tu uachane na hizo vitu, enda kwa the right, enda tu ufanye kitu right. Enda tu ufanye kitu right. Cause hizo kwani I was there, mi nimekaa 44 for long na watu wamenijua na wameona nini nimekuwa nimeenda nayo. Kuna ile time sikuanga na kakitu, ndo nikaingia saa kwa job ya massage nikakaa vizuri. Sasa hii hata hao watu wa motorbike wenye walikuwa wananibeba, hata kama naishi pale na hapa ndio stage walikuwa wananibeba, siku hizi natembea kutoka kwa stage
mpaka kwa nyumba
hadi Sonic, hata kama nimeshuka saa 6 kwa stage, natembea na nafanya the same same job. Why? Just because I'm praying. Na siwezi acha kuomba juu unaona nikiomba najiprotect na protect watoto wangu. Nikiacha kuomba nitapata pesa na mimi hosi sitawahi acha kuenda, yani vitu tu zitatokelezea.
God is going to answer your prayers and believe in it.
Amen.
The God of wonders is going to change your life, okay?
Yeah.
And trust in yourself also, kwamba Mungu yupo na shetani hapendi akichokorwa. Shetani akisikia kwamba umemsongea Mungu ndio anakuja sana, anakuwa na makali sana kuweza kuonyesha kwamba pia yeye anaweza tenda. Alright? So tilia mkazo, tilia imani yako, itakusaidia. Sawa?
Yeah.
So currently watu wangu wanakuwatch. Unaweza taka tukusaidiwaje? Juu unaona mazingira yenye unakaa ndani enyewe umejiaccept and I'm happy for that. Jikubali kujicollect tena upya. Mungu akuweke katika kiwango kipya. You know, you can get na maisha upate haiendi, labda God akona reason kwa nini vitu zako na mali yako yote ikafungiwa kwa ile nyumba. Akaamua mwanzie hapa. God akona reason. So usimwangushe. Umelelewa katika familia ya kikanisa. Jamani, mtumainie Mungu, right?
Amen.
Nini ambacho wewe saizi kwa mtu ambaye anakutazama unaweza taka maybe akushikilia mkono, uone kama utaamka tena vizuri na uamke ndani ya Mwenyezi Mungu, usijichanganye.
Mimi kwanza, first of all, mi documents zangu zimefungiwa kwa ile nyumba, kila kitu yangu, yani hata nikataka kufanya kitu hakuna kitu naweza fanya. Mi nikapata tu msee anilipie hiyo 25K niweze kutoa hizo vitu, alafu niweze at least kuweka ka biashara Kenya nitafanya kazi ya mikono yangu yenye sitaenda kwenda nikilala na kila mtu. Yani sitaki hizo masoul ties zote zenye niko nazo, at least hata ziweze kutoka kwa life yangu, kwa sababu sijui nimebeba nini ngapi zina drag life yangu nyuma. I would love to, kwa sababu unaona hata nikiendelea kuomba bado nikienda kwa ile place nikifanya hizo vitu bado itani nini, hakuna kitu itasaidia. Hata kama naomba bado nitaendelea kuishi hivi, kwa sababu bado najimix, najichanganya na hizo vitu. So me I would love to niachane na hiyo kazi, niweke tu biashara.
Wow, amazing. And God may everything that you desire and admire, God akufulfilie. God make it happens. Ndio.
Amen.
Mimi namwaminia God na niko sure kwamba ita happen. Tupe nambari yako ya simu.
Namba yangu ya simu ni 0707 96 34 29.
Rudia tena.
0707 96 34 29.
Majina?
Majina ni Esther Njuguna.
Esther Njuguna. Asante sana Esi, itakuwa sawa, kaza kamba. Wewe ungali msichana mrembo, pretty, mchanga, Mungu atakujalia.
Thank you.
Sawa sawa.
Amen.
Usijichanganye tena. Hatutaki kuona tena kama umerudi kule. Okay?
Siwezi taka.
Itakuwa sawa, kaza kamba, alright?
Amen.
Asante sana kwa kuweza kujitolea kuja kupeana story yako. As usual we say we listen, we hear, but we don't judge, okay?
Okay.
To my people, imekuwa so amazing kuweza kumsikiza dada yetu Esi akiweza kunarrate yale mazito na magumu ambayo ameweza kupitia ndani all the way kuanzia pale Nakuru, akajikuta ameingia India kwa kazi ya ashawo, kidogo kidogo akajikuta ameingia katika kazi ya masuza, mahali ambapo alifikiria anaenda kupata lishe ambalo ni correct way, akajikuta kwamba ameingizwa katika kazi ambayo hakutarajia kwamba maisha yake yatafika pale. Kwa sasa amekuwa akisurvive na njia kama zile kuweza kumake sure tu kwamba watoto wake wanakula, lakini juzi pesa anasema kwamba haifanyi kazi. Ilifika point nyumba yake ikakuja kufungwa, warushwe nje, wakose mahali pa kuanzia, na hivyo unavyoona picha za nyumba yao na maisha ambayo wanaishi, aliamua wacha aweze kuanzia hapa ili aweze kujicollect tena, na najua kwamba inawezekana kupitia kwa mkono wako na usaidizi ambao maybe utampea, ni kusure kwamba Esther atarudi kwenye show akiwa na celebrate kwamba maisha iliweza kubadilika. Asanteni sana watu wangu, imekuwa so amazing kuweza kumsikiza dada yetu. Bila shaka kama wewe ni shabiki wetu na uko na story kama yake Esther, umefanya kazi ya massage ambayo unaweza tuelezea vitu pia ambavyo vinafanyika nyuma, yani behind the scenes. Jamani, this is the correct moment. Take my number, nambari yangu ni 0748124597. Majina kamili ikiwa ni Titus Lusega. Pia ukiweza kuwa unamsaidia dada yetu, ni vizuri unaniambia umemsaidia Esther kufikia mahali fulani hapa hivi. Kama ni transparency ya kufanya follow up, bila shaka nitakuwa nikisema ni asante. Asanteni sana watu wangu, Team Diaspora, Team Gulf, Team Kenya, Team Africa. God anawapenda, tunawapenda sana kwenye Tales Family. Leo hii kutoka Tales Studios, si mwingine bali ni producer Titus Lusega nikikwambia tukutane kwenye next episode. Kwa heri.